Karibu wapendwa, tunapoingia katika fundisho ya siku ya leo, tunapofungua Biblia ambao ni neno la Mungu na pumzi yake. Sasa leo ningependa tujifundize, je, mpinga Kristo ni nani? Sasa katika Biblia wengi wanatambua kuwa Ukatoliki ni mfano wa mpinga Kristo, lakini wengi hawatambui kwa nini Wakatoliki ama Ukatoliki ni mfano wa mpinga Kristo. Neno mpinga Kristo katika Biblia limetumika katika mafungo manne tu yaliyo katika nyaraka za Yohana peke yake, na neno hili limetumika kwa wale ambao wanamkana mwana kwa fundizo ya uongo. Sasa na wale ambao wanakana kuwa Yesu Kristo alikuja katika mwili, unaona au watu wawili. Sasa Ignatius ni mwanafunzi wa Yohana ambaye alikuwa wa Antiokia. Alikuwa mwanafunzi ambaye alikuwa ametoa maono yake kuhusu kitabu ya Ufunuo. Sasa wakati huo kulikuwa na makosa yaliyokuwa yanaingia kanisani polepole, na Ignatius wa Antiokia ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa mtume aliandika waraka kuwaonya Wataliano dhidi ya makosa kuhusu nafsi ya Mungu yaliyokuwa yanaingia polepole na kuwatahadhari dhidi ya hayo mafundisho wajitenge nao. Sasa Ignatius hakuamini kwamba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja, na kwa sababu yeye alikuwa mwanafunzi wa mtume, hivyo ni wazi hata mtume hakuamini fundisho la utatu kwamba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja. Sasa kuna hiyo kitabu ambayo alikuwa ameandika kuwaonya watu wa Uitaliano. Ukitaka kukiangalia utaenda uangalie The Epistle of Ignatius to the Tharianians chapter 5, chapter 6, abstain from abortions of heretics. Akawa amewaambia kuwa kwa Kiswahili ni tafsiri kwa Kiswahili inasema hivi na quote hiyo kitabu anasema hivi: wanamtambuliza Mungu kama mtu asiyejulikana, wanamtania Kristo kuwa hakuzaliwa. Baadhi yao husema kwamba mwana ni mtu tu na kwamba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni nafsi ile ile, na kwamba uumbaji ni kazi ya Mungu, sio kwa Kristo, bali kwa baadhi ya nguvu nyingine ngeni. Hivyo mjilinde na watu kama hao. Sasa aliwa caution. Sasa hapa Ignatius alikuwa anawaonya watu kuhusu fundisho kwamba Baba Mungu na Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja yule yule, na kwamba mtu mwana ni mtu tu. Na kwa kuwa Ignatius alikuwa mwanafunzi wa Mtume Yohana, hii inaonyesha kuwa hata Yohana mwenyewe alikuwa afundizi fundisho la utatu, na inaonyesha kuwa wakati huu walikuwapo watu ambao walikuwa wanafundisha fundisho la utatu kwamba Baba Mungu na Roho ni Mungu mmoja tu. Kama Baba, Mwana na Roho ni Mungu mmoja tu, hii inaonyesha wazi kuwa Yesu hayupo, hata si kama yeye yule Yesu tunaojua mwana wa Mungu. Sasa hili fundisho na ni hivi kufundisha fundisho hili ni kumkana Kristo kama mwana wa Mungu, na hii ndio kumpinga Kristo. Kwa hakika Mtume Yohana katika nyaraka zake zote aliwataja hao walikuwa wanafundisha kwamba Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja yule yule, kuwa wanamkana mwana na kwamba hao ni wapinga Kristo. Sasa alipokuwa anafundisha nyaraka zake, unapoangalia Yohana wa kwanza chapter 2 ukianzia mstari wake wa 18 na 19 inasema hivi: watoto ni wakati wa mwisho, na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Kristo yuaja, hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo. Kwa sababu hii twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho. Waliotoka kwetu lakini hawakuwa wa kwetu.
Maana kama wangelikuwa wa kwetu wangelikaa pamoja nasi, lakini walitoka ili wafunuliwe kwamba si wote walio wa kwetu. Sasa wapinga Kristo wengi walikuwapo wakati huo. Je, unajua kwa nini Mtume Yohana aliwaita hao kuwa ni wapinga Kristo? Unaona? Sasa unapoendelea hiyo mbili ukifika mstari wake wa 22 na 23, ni nani aliye mwongo ila yeye akanaye ya kuwa Kristo ni Yesu ni Kristo, huyo ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Kila amkanaye Mwana ana Baba, na amkirie Mwana anaye Baba. Unaona? Sasa wapinga Kristo tangu wakati wa mtume walikuwa wakimkana Yesu kama mwana wa Mungu, na hivyo walikuwa wanaweka wote Baba, Mwana na Roho kuwa ni fundisho la utatu. Inatufundisha kuwa Baba, Mwana na Roho wote hao ni wa milele. Sasa unapoangalia eti wote ni wa milele, sawa, ambazo zote Mungu ni mmoja. Unaona? Au wote watatu eti ni Mungu mmoja. Sasa hii ni kumkana mwana, kwa sababu kama Baba na Mwana wote ni wa milele, hivyo wote wana umri sawa, na hapo kwa kweli hayupo mwana, kwa maana wote watakuwa ni wa milele wenye umri moja. Unaona, walianzia mahali pamoja na hawana mwisho. Sasa unaona hao wako na umri moja, hapo hakuna mwana. Unaona? Sasa unapoangalia mtume alipokuwa anaandika, aliona hao ni wapinga Kristo, kwa sababu tunaambiwa, Baba anatuambia amemtuma mwanawe wa pekee akuje kutufilia msalabani. Sasa iyali kama wote walianzia mahali pamoja na ni wa milele, na tunaambiwa kwa Biblia Mungu hapatikani na mauti. Sasa ni nani alipatikana kama wote ni wa milele? Sasa pia fundisho la utatu linatuambia kuwa Baba, Mwana na Roho ni Mungu mmoja tu. Hii inaharibu nafsi ya Mungu na ya mwanawe Yesu Kristo, kwa sababu nadharia hii inawafanya wote wawili kuwa mtu mmoja na inamkana mwana kama mtume Yohana aliwaandikia katika hiyo waraka wa Yohana wa kwanza 2:23, akawa amewaambia huyo basi ndio mpinga Kristo. Na tafadhali kumbuka kuwa mwanafunzi wa mtume Yohana Ignatius alikuwa amewawarn watu wa Italiano, aliwaandikia kuwaonya juu ya fundisho la utatu. Sasa hata mtume mwenyewe hakuna mahali alikuwa amefundisha kama kuwa Mungu ni watatu ambaye ni mmoja. Sasa kwa ajili ya Waadventista ambao wananifuatilia, sasa tunatambua kuwa hata Ellen G. White anathibitisha ukweli kuwa maelezo yaliyotolewa na mtume Yohana hivi kuwa kama ukiamini fundisho la utatu, mtume Yohana angekuita wewe pia kuwa ni mpinga Kristo wa kumkana mwana, na hii ni imani ya mizimu. Sasa umizimu wa siku hizi umetulia juu ya msingi ule ule uliokataliwa na mtume hata na pia hata yeye mwenyewe alikana. Sasa Petero akielezea hatari ambazo zingekuja kanisani katika siku za mwisho, akasema kwamba vile kulikuwako na manabii wa uongo ambao waliingiza Israeli, waliongoza Israeli katika dhambi. Hivyo hivyo katika huu wakati wa mwisho, zamu za mwisho, wanabii wa uongo wataingia. Unaposoma Petero wa kwanza 2:1 na 2. Hapa mtume Petero ameonyesha moja ya tabia ya walimu wa umizimu wanaokataa kumkubali Yesu kama mwana wa Mungu. Sasa kuhusu walimu kama hao, mpendwa, Yohana alisema wazi, ni nani aliye mwongo ila yeye anayekana ya kuwa Yesu Kristo huyu ndiye mpinga Kristo, yeye amkanaye Baba na Mwana. Kila amkanaye Mwana anaye Baba, amkirie Mwana ana Baba pia. Sasa unapoangalia umizimu kwa kumkataa Kristo, wamekataa wote wawili, Baba na Mwana. Sasa na Biblia inatangaza wazi kwa habari kuwa ni mpinga Kristo. Sasa ukilinganisha alichokiandika Mtume Yohana na kuhusu mpinga Kristo au na walimu wa umizimu, ni Wakristo ambao wanaomkana mwana na hatimaye wanakana kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa nabii anasema kuwa Mtume Yohana anawasema kuwa ni wanaomkana mwana hawana Baba pia ndio wapinga Kristo. Sasa wale ambao huchanganyikiwa katika uelewa wao wa neno, ambao hushindwa kuona maana ya mpinga Kristo, na hakika watajiweka wao wenyewe upande wa mpinga Kristo. Sasa unapokaa na mwana, basi hiyo roho haijatokana na nani? Na Mungu. Hiyo roho ni ya mpinga Kristo. Je, unayenisikiza uko upande gani? Uko upande wa mpinga Kristo ama upande wa Kristo? Sasa ni wewe unaojua uko upande gani. Je, uko na imani gani? Imani ambayo uko nayo ni ya mpinga Kristo ama ni ya mwana wa Mungu? Kwa sababu tunajua kuwa katika Biblia hakuna wokovu kando na jina la Kristo. Hakuna wokovu unapatikana kwa mwana wa Mungu peke yake. Sasa ukiangalia Yohana wa kwanza 4 mstari wa 3 inasema hivi: na kila roho isiyomkiri Yesu haitokani na Mungu, na hiyo ndio roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yacha na sasa imekwisha kuwa duniani. Wengi wameipokea hiyo roho ya mpinga Kristo. Je, umeona kuwa nyuma ya kwamba fundisho la utatu limemkana mwana, fundisho la utatu alimkiri Yesu, kwa maana linatambua ya kuwa kuna Mungu mmoja tu aliye na nafsi tatu, ambao Yesu anaonekana yeye kama yeye. Kwa kuamini fundisho la utatu ni lazima uamini pia kuwa mwana ni Baba na Baba ni mwana, na hivyo kuamini Mungu mmoja tu ambaye yeye mwenyewe ni Baba tena yeye mwenyewe ni mwana, hivi Yesu haonekani kama mwana wa Mungu. Zaidi tena, upuzi wa fundisho la utatu unaonekana wazi kwamba kama Baba na mwana ni Mungu yule yule mmoja. Hii inaonyesha kwamba Mungu huyu alijizaa mwenyewe, ndiye maana anaitwa Baba na Mwana kwa wakati mmoja, na kwa alijizaa mwenyewe. Hivi ana mwana wa kweli, na kama ana mwana wa kweli, hii inamaanisha Yesu Kristo hayupo, ila Mungu mwenyewe ndiye aliyejifanya kuwa yeye ni Baba, akajifanya kuwa mwana, akajituma ulimwenguni, akajitoa msalabani, akajifufua kutoka kaburini, akapaa kwenda mbinguni. Kwa kuwa mwenyewe au wakati anasalia hapa duniani alikuwa anajiomba mwenyewe, tena alijiomba mwenyewe ikiwezekana kikombe kikiepuke. Sasa aliweka roho yake mikononi mwake mwenyewe kwa wakati anataka roho yake, alipokuwa anakata roho yake alijipa mamlaka ya yeye mwenyewe na maelfu ya upuzi mwingine kama huo. Sasa kwa sababu Biblia iko ndio tunafuata, kuna ukweli ambao unajidhihirisha wazi ambao unaonyesha kuwa kuna Baba na kuna Mwana na kuna Roho wao. Sasa kwa sababu hii fundisho la utatu, alimkiri Yesu kuwa ni mwana wa Mungu aliyetumwa na Baba kuja duniani. Alipozaliwa aliomba kwa Baba yake aliyemtuma ulimwenguni. Sasa alisema kuwa ikiwezekana kikombe kiniepuke. Wakati wa kufa kwake msalabani, alikabidhi roho yake mkononi mwa Baba yake, alifufuliwa na Baba yake, alipaa kwenda kwa Baba yake. Sasa hiyo ndio maelfu ya ukweli kama huo uliodhihirishwa katika Biblia. Sasa hivi ukiamini fundisho la utatu, ni kumkana Kristo kuwa hayupo na kuamini kuwa kuna Mungu mmoja ambaye yeye mwenyewe ni Baba na Mwana na Roho. Na Mtume Yohana anasema wazi kuwa kumkana Kristo ni udanganyifu na uongo na upinga Kristo. Sasa unaposoma Yohana wa pili, waraka wa Yohana wa pili 1 mstari wake wa 7 anasema, kwa maana wadanganyifu wengi wametokeana duniani wasiokiri ya kuwa Yesu Kristo yuacha katika mwili, huyo ndiye yule mdanganyifu na mpinga Kristo. Sasa Mtume Yohana anatuambia kuwa wadanganyifu wengi wametokea duniani na kwamba wadanganyifu hao wanakataa kwamba Yesu Kristo alikuja katika mwili, wanakataa. Sasa je, unajua kuwa fundisho la utatu linafundisha kwamba Yesu hakuja katika mwili? Hilo ni swali. Sasa fundisho la utatu hutuambia kuwa Yesu alikuwa na asili mbili, moja ya mwana wa Mungu na nyingine ya mtu tu wa kawaida. Na kwa sababu fundisho la utatu linasema pia kuwa Mungu mwana ni Mungu yule yule ambaye ni Baba, na Biblia inasema Mungu hawezi kufa. Ukisoma waraka wa Timotheo wa kwanza 6 mstari wake wa 15 na 16. Hivi fundisho la utatu linadai kwamba aliyekufa baada ya msalabani alikuwa mtu tu na sio mwana wa Mungu mwenyewe. Unaona? Sasa mtume Yohana katika hiyo Yohana tumesoma wa pili 1:7 anasema kuwa kutakuwa na wadanganyifu wengi ambao watakuwa wameingiza huku duniani. Sasa kwamba Kristo mwana wa Mungu hakuja katika mwili na akafa msalabani ni upinga Kristo, na tayari fundisho la utatu linasema aliyekufa msalabani hakuwa mwana wa Mungu bali alikuwa ni mtu tu. Watu wengi wanaamini hivi. Sasa hata Ignatius alikuwa amewaambia kuwa waachane na hilo fundisho, wajitenge nao. Sasa unaona? Sasa hata sisi ambao tunafuata Biblia tunafaa kujitenga na hayo mafundisho ambao ni ya uongo, ni ya mpinga Kristo. Waliokuwa wanafunzi ama waliokuwa wanafundisha kuwa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu eti ni Mungu mmoja tu, na kama Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wote ni Mungu mmoja, Mwana haonekani yeye kama yeye. Hii ndiyo maana wanaoamini utatu wanadhani kwamba mwana ni mtu tu na kwamba aliyekufa msalabani ni mtu tu pia. Hii ni hatari kama ukiamini kwamba aliyekufa msalabani hakuwa mwana wa Mungu kabisa, huwezi kupata wokovu, kwa sababu unaposoma Yohana 3:16 inatuambia kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali aweze kuwa na uzima wa milele. Sasa kama usipomwamini Mungu aliyemtuma mwanawe wa pekee, huwezi kuokolewa pia, kwa sababu uzima wa milele unatokana na kumwamini mwana wa Mungu pekee na hakuna njia nyingine. Unaposoma Yohana wa kwanza 4 mstari wake wa 9 inasema hivi: katika hili pendo la Mungu lililoonekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima wa milele. Sasa hauwezi kuamini kwamba Mungu aliyemtuma mwanawe kwa ajili yako wakati bado unaamini fundisho la utatu kwamba Baba, Mwana na Roho wote ni Mungu mmoja. Kwa wote wanaoamini fundisho la utatu ni lazima pia waamini kwamba Mungu mmoja ambaye ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu alijituma mwenyewe kuja kuokoa ulimwengu. Na kwa kuwa Mungu hawezi kufa kama maandiko yanavyosema hivi, Mungu aliyejituma yeye mwenyewe kuokoa ulimwengu, lakini baada ya msalabani alikufa mtu tu ili kuwaokoa wanadamu. Je, damu ya mtu inaweza kuokoa ulimwengu ambao watu wote wanaodanganya Kiasili hii eti mtu aliyekufa msalabani ni mtu tu. Sasa hata malaika na jeshi lote la mbinguni, damu yao isingetoza kulipa deni la dhambi ambao wanadamu walikuwa wamefanya. Hii ilikuwa ni lazima mwana wa Mungu mwenyewe akubali kushuka chini na kuifunika asili yake ya uungu kwa asili ya wanadamu, na hivyo akiwa mwanadamu kwa jinsi zote kama sisi tulivyo, lakini wakati huo huo alikuwa bado mwana wa Mungu. Akafa msalabani ili kulipa deni tuliyodaiwa sisi. Lakini fundisho la utatu linaharibu ukweli huu wote, maana linasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja yule yule, na kwa kuwa Mungu hawezi kufa, halafu fundisho la utatu linatuambia kuwa mwana ni Papa na Papa ni mwana, jumla Mungu mmoja tu. Hivi ni wazi kuwa mwana hakufa bali msalabani. Hii ndiyo maana kuamini fundisho la utatu ni lazima pia uamini kwamba mwana wa Mungu hakufa msalabani, na imani hii ni potofu, uzima wa milele hauko ndani yake. Sasa ndiyo maana Yesu alisema kumjua Mungu wa pekee wa kweli na mwanawe aliyemtuma, huu ndio uzima wa milele. Unaposoma Yohana 17 mstari wake wa 3 inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Je, unamjua Mungu kuwa alituma na Yesu Kristo mwana, alituma Kristo mwanawe wa pekee kuja kutuokoa? Unajua? Au unajua Mungu ambaye yeye mwenyewe ni Baba na Mwana aliyejituma mwenyewe kuja ulimwenguni na wale wala akufa kwa ajili ya dhambi zako? Unaona? Sasa uzima wa milele ni kumjua Mungu Baba wa pekee wa kweli na Yesu Kristo mwanawe aliyemtuma kuja kutuokoa sisi. Hii ndiyo maana wale wanaosema kuwa Baba na Mwana ni Mungu yule yule mmoja, Mtume Yohana amewaambia kuwa wanakaa kwamba wao Kristo wanakataa kuwa Kristo alikuja katika mwili na ndio wapinga Kristo. Kwa vyovyote huwezi kupenda watu kama hao. Sasa maana hakuna wokovu mwingine isipokuwa ule unaotokana na kumwamini Yesu Kristo kama mwana wa Mungu. Nje ya hapo hakuna wokovu kabisa. Sasa unaposoma Yohana 3:18 anasema hivi, amwaminiaye yeye hahukumiwi, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Sasa Mungu aliyemtuma mwanawe ili ulimwengu uokolewe, lakini mpinga Kristo ambaye ni upapa ameingiza fundisho la utatu ili kuharibu uhusiano wa Mungu na mwanawe na kupofusa macho ya watu wasijue ya kuwa jina pekee la mwana wa Mungu ambalo wangeokolewa limeibiwa kutoka kwao na wamepewa jina la utatu ambalo linapatikana katika halipatikani kwenye maandiko. Je, kuna jina jingine zaidi ya kuthibitisha fundisho la utatu linampinga Kristo? Sasa kwa sababu fundisho la utatu husema Yesu pia ni Mungu Baba na kwamba Yesu na Baba wote ni Mungu mmoja tu. Hebu tusome katika Biblia tuone kama kuwa inasema hivyo, ndio tuone kama ili fundisho linamkana Kristo. Unaposoma Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6 inasema hivi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuja kwapo, na sisi kwake yeye yupo. Sasa kulingana na fundisho la utatu, Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hivyo hapa linamkataa yuko na Bwana Yesu Kristo. Sasa unaposoma Yohana ambao tumekwisha soma Yohana 17:3 inasema hivi, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa fundisho la utatu linasema Mungu wa pekee wa kweli ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kama ni hivyo, je, na Yesu Kristo aliyetumwa ni nani? Hapa pia tunaona kuwa fundisho la utatu linamkataa Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu. Sasa Yuda 1:4 inasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa asili, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao umkana yeye aliye pekee yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa fundisho la utatu linafundisha kuwa yeye aliye pekee yake Mola ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kama ni hivyo, je, na Baba yetu Yesu Kristo ni nani? Hapa pia tunaona fundisho la utatu linamkana Baba wetu Yesu Kristo. Hata hivyo, Mtume Yuda na Yohana wote wanasema wazi kuwa kumkana Bwana Yesu Kristo ni kuwakana wote Mola aliye peke yake na Bwana Yesu Kristo. Na hii ndiyo roho ya mpinga Kristo. Sasa unapoangalia Mtume Yohana anasema kuwa na kila roho isiyomkiri Yesu Kristo haitokani na Mungu, na hiyo ndiyo roho ya mpinga Kristo ambayo mmesikia kwamba yacha na sasa imekwisha kuwako duniani. Mtume anasema zaidi kuwa ni nani aliye mwongo aliye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo, huyo ndiye mpinga Kristo. Yeye amkanaye Baba na Mwana, kila amkanaye Mwana anaye Baba, amkirie Mwana ana Baba pia. Sasa unaposoma Marko 12 mstari wake wa 29, kuna swali mwandishi alikuwa ameuliza kule katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu, sikia swali jibu venye alileta. Yesu akamjibu akamwambia, ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni mmoja tu. Sasa Yesu mwenyewe anasema Bwana wetu sio sisi na yeye, ni Bwana mmoja. Fundisho la utatu linasema huyo Bwana Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa hivi hapa fundisho la utatu linampinga Kristo kwa sababu Kristo mwenyewe sio yule Bwana Mungu mmoja, maana yeye asemaye Bwana Mungu wetu ni mmoja, yaani ni Mungu wetu sisi na pia ni Mungu wa Kristo. Unaposoma Yohana 20 mstari wake wa 17 inasema, Yesu akamwambia, usinisike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini nenda kwa ndugu zangu ukawaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, na kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Sasa Mungu wetu na Kristo ni Mungu wetu si pia. Hivi katika Marko 12:29 Yesu anasema wazi kuwa sisi pamoja na yeye tuna Bwana Mungu mmoja. Lakini kwa sababu imani ya utatu inasema huyo Bwana mmoja ni utatu ambao unaomchuliza na unaomjumuisha na Yesu. Sasa wakati Yesu kwa ukweli huu wote pembeni wa Mungu ama upande wa Mungu, maana mwenyewe anasema Bwana Mungu wetu. Kwa hakika imani ya utatu inamkana Yesu kuwa ni Kristo mwana wa pekee wa Mungu, inaokataa uwepo wa Kristo yeye kama yeye, badala yake imemjumuisha Bwana Mungu wetu ambaye ni Mungu wetu sisi na pia ni Mungu wa Kristo, ikamgawanya katika sehemu tatu ili kupata watu watatu, Baba, Mwana na Roho, ambao kiukweli wote watatu ni mtu mmoja tu, yaani one ongeza 1 inakuwa ni 1. Hii ni fumbo ambalo Biblia inasema Mungu sio fumbo wala sio siri. Sasa kama ingekuwa fumbo ama siri, tungejua aje Mungu? Hivi kama kweli yule Bwana mmoja ambaye Mungu wetu sisi pamoja na Kristo ni utatu, je, Kristo hapo yupo wapi? Kwa maana hapa inaonekana wamewawanya Bwana Mungu mmoja katika sehemu tatu, ili kwamba Kristo bandia na uongo kulitokea yule wa kweli, anasema Bwana Mungu wetu sisi na yeye ni mmoja. Hivi ukweli hapa uko wazi kuwa Bwana Mungu mmoja ni Mungu mmoja wetu na ndiye pia Mungu mmoja wa Kristo Bwana wetu. Sasa lakini fundisho la utatu limempinga Kristo kwa kumgawanya Bwana Mungu wetu mmoja kuwa wote watatu, ili kumpata Kristo wa uongo na kuwa kumpinga Kristo wa ukweli. Sasa kama wewe unaamini hilo fundisho la utatu, wewe ni mmoja wa mpinga Kristo. Unaona? Sasa kama kwa Biblia fundisho la utatu haliwezi ingia katika Biblia ya ukweli, lakini wanasema tu tuamini tu, tuamini tu kwa kuamini. Eti imani inakuja kwa kuamini. Hapana, iamini maneno tu. Imani inakuja kwa kuamini neno la Mungu peke yake. Na asante, Mungu awabariki mnaonifuatilia.